Leo nitaenda kuizungumzia TV show yetu mpya hii iliyotoka mwaka huu, mwaka 2022, inaitwa Halo. TV show yetu ya Halo imebezi katika game maarufu sana inaitwa Halo, ambazo binafsi sijawahi zicheza, ila kama mpenzi wa movie na TV show nimepata nafasi ya kuangalia movie zake na animation zake zote. Kuhusu ulimwengu mzima wa Halo nitatengeneza video nyingine kabisa, kwa sababu ulimwengu wake ni complex sana, yani ni kama ulimwengu wa uumbaji ndani ya Biblia. Ila jua sasa season ya kwanza ya Halo ishaisha na tunasubiri season ya pili hapo mwakani mwaka 2023. Na kama wewe ni mpya katika chaneli yetu, usisite kulike, kusubscribe ili tuliendeleze gurudumu letu la kukuletea review za movie na TV show mbalimbali kwa lugha rahisi kabisa ya Kiswahili. In short, ulimwengu wa Halo katika timeline ya TV show ina take place karne ya 26, ambapo duniani hakuna nchi ila kuna serikali moja ya Umoja wa Mataifa ambao kwa lugha ya mashenzini waliita United Nations Space Command, yani kwa kifupi UNSC. Huu umoja ulikuwa unamiliki sayari nyingi sana ndani ya galaxy ikiwemo sayari ya dunia. Ila kama tunavyojua katika serikali yoyote ile hapakosi kuwa na waasi kwa sababu nyingi za hapa na pale kama kodi, unyonyaji au manyanyaso. So ndani ya galaxy kulikuwa na waasi mbalimbali ambao walikuwa wanapigana na serikali ya Umoja wa Mataifa. Kutokana na hilo sasa, serikali hii ya Umoja wa Mataifa ili kulinda makoloni yake ilianzisha project ya kutengeneza masuper soldier ambao walikuwa wanahusika moja kwa moja kwa kulinda haya makoloni. Na hii project sasa ilikuwa inaitwa Spartan Project, ambalo jina hili lilichukuliwa moja kwa moja kutoka kwenye maaskari shupavu ndani ya hadithi za kale za Kigiriki kutoka empire moja ya Kigiriki ilikuwa inaitwa Sparta. Kama ulipata nafasi ya kuangalia movie inaitwa 300, wale jamaa sasa ndo Spartans wenyewe.
This is Sparta!
Nadhani wote tunaojua mziki wa hii movie, nikipata muda nitaivunjavunja freshi. Spartans walikuwa wanachukiwa sana na waasi kwa sababu walikuwa wanaua bila kuonyesha emotion zozote zile, kwa sababu emotion zao zilikuwa zimezimwa kwa kutumia teknolojia ya masuper soldier. Kwa upande mwingine sasa kulikuwa na agano la viumbe vingine ndani ya galaxy ambao si binadamu, kwa lugha ya mashenzini tunaita The Covenant of Aliens, ambao sasa hawa walikuwa wanaabudu kitu fulani kinaitwa Halo, ambao kiuhalisia ilikuwa ni silaha ya maangamizi kali sana kuliko silaha za nyuklia. Na kwa nini hawa viumbe waliamua kuwa na agano? Na kwa nini hasa waliamua kushambulia binadamu? Na walijuaje kuwa ndani ya galaxy kuna binadamu? Hii kitu nitaelezea kwa mapana zaidi ndani ya video nyingine ya ulimwengu wa Halo. Kwa sasa hawa Spartans walikuwa wanapigana na waasi kwa niaba ya serikali ya Umoja wa Mataifa. At the same time walikuwa wanapigana na hawa viumbe wa ajabu aka aliens. Season yetu hii inahusisha timu ya Spartans hawa ambao wanaitwa Silver Team, ambayo ina kamanda wao mmoja wanamuita Master Chief ambaye anaenda kwa code name ya John 117. Pia kuna Vanak 134, pia kuna Liz 028, bila kumsahau demu wangu Kai 125. Na inaaminika kuwa Spartan mmoja ni sawa na makomando 100 wa jeshi la Marekani maarufu kama Marine. So episodi ya kwanza kabisa inatupeleka ndani ya sayari moja inaitwa Madrigal, ambalo lilikuwa koloni la binadamu ndani ya galaxy, ila kwa muda huu sasa lilikuwa linakaliwa na waasi, na kiongozi wao alikuwa jenerali mmoja anaitwa Jiha, ambaye alikuwa na mtoto mmoja anaitwa Kwanha. Majina ya Kikorea haya. Kwanha ni mdada mmoja shupavu ila msumbufu, yani haambiliki. Hii sayari ilikuwa ndio source ya madini mazito ya hydrogen. Kwa wale wenye F za chemistry, hii hydrogen nzito inaitwa deuterium, ambayo haya madini yalikuwa yanatumika ndani ya vyombo vya kutengenezea nishati. Na haya madini katika ulimwengu wa Halo ni muhimu sana kama mafuta na gesi katika ulimwengu wetu wa dunia ya leo. Kiuhalisia tunaona jinsi Urusi na nchi za Ulaya zikitunishana vifua, au kama tunavyoona Marekani akishambulia nchi za Uarabuni kuhusu mafuta na gesi. Tukirudi katika TV show yetu sasa, kwa bahati mbaya, wakati Kwanha akiwa na wenzake, aina ya viumbe vya aliens vinaitwa Sangheili vinaingia ndani ya sayari ya Madrigal na kuanza kuua binadamu. Na hawa aliens walikuwa wapo vizuri kiteknolojia, na hii ndio ilikuwa mara ya kwanza kabisa kwa hawa binadamu wa sayari ya Madrigal kukutana na aliens.
Na sababu kubwa ya aliens kuingia ndani ya sayari ilikuwa kusaka kifaa kimojawapo cha Halo ambacho walikisensi ndani ya sayari ya Madrigal. Na hili jeshi la aliens liliingia ndani ya makazi ya binadamu na kuua watu wengi sana. Wakati wakiwa ndani ya mapigano, the Spartans wanaingia na kuanza kuwasaidia. Ili kundi la Spartans lilikuwa ni Silver Team likiongozwa na Master Chief. Walifanikiwa kuua aliens wengi sana, ila kiuhalisia hawakuwa pale kwa ajili ya kusaidia kundi la waasi. Walikuwa pale kwa ajili ya kujua kwa sababu zipi hasa hawa aliens wameamua kutua ndani ya koloni la sayari ya Madrigal. Watu wote walikufa isipokuwa Kwanha. Kwa upande mwingine sasa, the Spartans walienda kusaka ilipotua ndege ya maaliens, na ndege ilikuwa juu ya pango. Baada ya kuingia pangoni sasa, wakaona kuna kifaa fulani hivi ambacho hatujui kazi yake, ambao hawa maaliens walikuwa wanakitafuta. Na Master Chief alipokishika hiki kifaa kikaanza kutoa mwanga na alama mbalimbali za kielektroniki, na muda wote huo kuna alien mmoja alikuwa amejificha akistaajabu kilichokuwa kinatokea. Kumbuka hawa maaliens wanaviabudu hivi vifaa wakiamini kuwa ndio connection kati yao na wahenga wao. Na wakati Master Chief akishika hiki kifaa kilianza kutoa maono fulani hivi ambayo si ya kawaida. Kwa upande mwingine, tunaingia ndani ya makao makuu ya Umoja wa Mataifa na tunakutana na Dr. Catherine Elizabeth Hussey ambaye ndio mwanasayansi mashuhuri aliyetengeneza hii program ya Spartans, akitoa taarifa kuwa kundi lake la Spartans limefanikiwa kupata kifaa fulani hivi cha ajabu na wamemwokoa mtu mmoja kutoka katika kundi la waasi ambaye ndiye Kwanha. Na hapa sasa Umoja wa Mataifa wanaamini kuwa hiki kifaa ambacho maaliens wanakitafuta inaweza kuwa njia nzuri ya kuwajua vizuri na hatimaye kushinda vita dhidi yao. Na hapa tunaona kuna binadamu ambaye alichukuliwa na ile kundi la aliens tangu akiwa mdogo, na alikuwa na uwezo wa kuongea lugha yao, na pia alikuwa na uwezo wa kusense hivi vifaa vya Halo vilipo ndani ya galaxy. Hawa maaliens walikuwa wanamuita huyo mdada The Blessed Ones kwa sababu ya uwezo wake wa ajabu, ila kiuhalisia jina lake halisi alikuwa anaitwa Make. Baadaye tunakutana na dada mmoja anaitwa Miranda Keyes ambaye ni mwanasayansi kiongozi katika division ya sayansi inayohusika na teknolojia yoyote ile ya maaliens, ambaye tunakuja kujua kuwa huyu mdada ndiyo mtoto wa Dr. Catherine Hussey, kiongozi mwanasayansi wa programu ya Spartans. Like mother like daughter. Na baba yake ni Captain Jacob Keyes ambaye ni kamanda wa hili jeshi la Umoja wa Mataifa. Na kuna sini hapa tunamuona Kwanha akiwa na Master Chief ndani ya spaceship wakielekea makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Na hapa sasa tunapata ukweli kuwa Master Chief na kundi lake la Spartans ndio waliomuua mama yake Kwanha. Na Master Chief anajitetea kuwa walifuata oda kama wanajeshi wengine wote wale walio katika uwanja wa vita. Na hapa sasa katika maongezi yao article namba 72 inakuwa activated. Yaani kwa lugha rahisi sasa, hili andiko namba 72 la Umoja wa Mataifa linasema kuwa Umoja wa Mataifa utaua na kuangamiza mtu yeyote yule au kitu chochote kile ambacho kinahatarisha maisha ya binadamu. Na kwa kutumia hii article namba 72, Master Chief alikuwa amepewa order kutoka Umoja wa Mataifa kumuua Kwanha. Ila kiuhalisia Kwanha hakuwa hatarishi katika maisha ya binadamu. Ila sasa serikali ya Umoja wa Mataifa ilikuwa inajaribu kuondoa uzazi wote wa Jenerali Jiha ili kupunguza upinzani ndani ya sayari ya Madrigal. Na kwa kufanya hivi wataweza kucontrol madini ya deuterium kwa urahisi zaidi, ambao tunakumbuka ya madini yanatumika kama chanzo cha nishati. Na hapa sasa ikabidi Master Chief afikirie faster, amue Kwanha au amuokoe Kwanha. Ila kwa fikra zake akaamua kumuokoa Kwanha. Na kwa msaada wa kifaa cha Halo, Master Chief na Kwanha waliweza kutoroka bila kukamatwa na jeshi la Umoja wa Mataifa na kutokomea ndani ya galaxy. Na hapa tunaona sasa Umoja wa Mataifa wameshindwa kumcontrol Master Chief. Na kwa sababu hii sasa Dr. Catherine Hussey anaamua kutengeneza system ya artificial intelligence ambayo aliipanga kuweka ndani ya ubongo wa Master Chief ili aweze kucontrol kila kitu anachofanya Master Chief. Na hii system ya artificial intelligence inaitwa Cortana. Katika ulimwengu wa Halo, Cortana ni bonge moja la issue na ni moja ya kitu kinachopendwa sana katika ulimwengu wa Halo na kilimuongezea nguvu ya ziada Master Chief. Je, Master Chief na Kwanha walielekea wapi? Kwa episode ya pili, stay tuned. Usisahau kusubscribe na kulike.